Tukiwa bado tunaendelea na kitabu chetu hichi cha Matunda ya Imani, tukiwa tupo katika mada ya 10 ukurasa wa 113. Leo tutaingia katika maudhui nyingine. Karibu msikilizaji ujumuike nasi. Mtunzi wetu Sheikh Said An-Nursi anaanza katika mada ya 10 kwa kusema ua la Emirdag, jibu lenye nguvu sana dhidi ya ukadhibishaji uliofanywa dhidi ya ukariri ulio ndani ya Quran. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na hali yangu dhaifu, mada hii ni ya kuchanganya na isiyo na huruma, lakini najua kwa uhakika kuwa maneno hayo yenye kuchanganya ndiyo yenye miujiza mikubwa zaidi, ingawa kwa bahati mbaya sikuweza kuyasema. Lakini vyovyote maneno yalivyobutu, kwa kuwa yanahusu Quran, ni yote mawili, ibada kwa fikra na ngao ya kito cha thamani kitukufu na kilichoinuliwa na chenye kung'aa. Almasi niliyoishika inapaswa iangaliwe, si nguo zake zilizoraruka. Pia niliandika kwa siku moja au mbili katika wakati wa mwezi wa Ramadhan nikiwa mgonjwa sana, dhaifu na bila ya chakula. Yaliyo muhimu kwa ufupi sana na kujumuisha nukta nyingi za ukweli na ithibati nyingi katika sentensi moja. Basi natarajia msamaha kwa kasoro zangu zilizojitokeza.
Haya, asante sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusomea hicho. Msikilizaji, Sheikh Said Nursi ameweza kuandika mengi na ameweza kuandika katika utangulizi huu wa mada ya 10 ambapo ni ua la Emirdag, lakini ameweza kugusia kuhusiana na Qurani. Sheikh Yusuf, labda bila kuongezea chochote, mimi nitupe usukani huu kwako. Kipi ambacho Sheikh Said Nursi anaenda kuweza kutuelezea juu ya Qurani kutokana na hiki ambacho ameweza kuandika hapa katika utangulizi wake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi kama anavyoeleza katika mada hii ya 10 ambayo ameipa jina kuwa ni ua la Emirdag, na kwa ufupi ua ni kitu kizuri cha kuvutia cha maana sana. Jibu lenye nguvu sana dhidi ya ukadhibishaji uliofanywa dhidi ya ukariri ulio ndani ya Quran. Yaani mwandishi anataka kutoa jibu ambalo litawaelekeza wale ambao wanakadhibisha umuhimu au hawaoni haja ya Qur'ani kukariri kariri. Kwa kawaida ukiisoma Qur'ani zipo aya ambazo atafafanua huko mbele, aya hizo zinakaririwa kwa sababu gani? Kwa kweli zinajirudia. Aya moja utaikuta katika sura hiyo hiyo imerudiwa zaidi ya mara moja, na pia yawezekana aya hiyo au maneno hayo katika Qur'ani yakarudiwa katika sehemu nyinginezo tofauti. Kwa ujumbe kwa juujuu unaweza ukaonekana ni ule ule. Kwa hivyo anatoa jibu juu ya jambo hili, lakini ametanabahisha hapa kuwa wakati akiandika mazingira aliyokuwa nayo hayakuwa mazingira ya kawaida, na kwa hivyo yawezekana ikaonekana kwa namna moja au nyingine kutokana na hali yake iliyokuwa dhaifu kuwa ni mada yenye kuchanganya na isiyo na huruma. Haina maana ya kuwa mada hiyo imekosa ufasaha au imekosa maudhui inayokubalika, lakini mada yenyewe kutokana na hali aliyokuwa nayo na namna alivyoiandika, ameiandika sio katika hali ya utulivu wa kawaida. Lakini akasisitiza kuwa hili ni jambo la msingi lililozungumzwa ndani yake. Kwa hivyo Kama vile kito cha dhahabu kiangaliwe au kito cha almasi kiangaliwe kwa thamani yake, badala ya kuangaliwa nje yake kitu kinachobeba kama nguo au mfuko. Kwa hivyo mwandishi kwa ujumla amezungumza juu ya kile atakachokuja kukieleza hapa ni jibu juu ya ukariri wa Qur'ani, kurudiwa rudiwa kwake. Haya ni ambayo tunaweza kusema, ndugu mtangazaji.
Asante sana Sheikh Yusuf kwa uzuri kabisa. Msikilizaji, kama Sheikh Yusuf alivyokwisha kuelezea hapa kuwa swala zima la Qur'ani ndilo ambalo Sheikh Said Nursi amekusudia kuweza kulielezea. Kuna mambo mengi kushukishwa kwa Qur'ani, kuna aya mbalimbali zenye mambo tofauti tofauti na maana tofauti tofauti ambazo zipo katika Qur'ani. Hivyo basi endelea kuwa nasi, kuna mengi mazuri ambayo utaweza kuyapata ndani ya kitabu cha Matunda ya Imani. Moja kwa moja basi niweze kurudi kwake Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea kwa pale ambapo tumeweza kuachia katika kitabu hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Shekhe akiwa anaendelea anasema, watukufu ndugu zangu wapendwa, nilipokuwa nasoma Qur'ani ya ubainifu wa kimuujiza katika mwezi wa Ramadhani, aya 33 katika mshale wa kwanza unaoeleza vidokezo vya Rasaili Nur, niliona kuwa ukurasa na maelezo ya aya pia yanaangalia kwenye Rasaili Nur na wanafunzi wake kwa kiasi fulani kadri ya walivyoshiriki katika maelezo, hususan aya za Nur katika Surat An-Nur kama zinavyoashiria katika Rasaili Nur kwa vidole 10. Hivyo aya za kiza zinazoifuatia zinaashiria moja kwa moja kwenye kupinga. Hizi zinapata sehemu kubwa. Kwa kawaida mfahamu kuwa kituo hiki kinaibuka kutoka katika umahususi kwenda kwenye kuenea, kwenda kwenye kuenea kote, na sehemu hiyo moja ya kuenea kote ni Rasaili Nur na wanafunzi wake. Kwa kweli, kulingana na upana, utukufu na kuhusisha mambo mengi, kuwa maneno ya Qur'ani yanapokea kutoka kwanza kituo kipana cha kutawala wote cha msemaji wa tangu hapo kale, na kutokana na kituo kipana cha walioitwa kuwa ni wanadamu kwa hakika wa viumbe wote, na kituo kipana zaidi cha mwongozo wa wanadamu wote katika karne zote, na kutoka katika kituo cha maelezo matukufu yaliyokusanya mengi ya sheria za kiungu kuhusu kanuni za dunia hii na akhera, mbingu na ardhi, muda wa tangu hapo kale na milele, na utawala wa muumba wa ulimwengu na katika viumbe wote. Anwani hii inaonesha wa hali ya juu ya kimuujiza na kukusanya mengi kuwa hatua yake ya dhahiri na rahisi inayofurahisha akili za kawaida za watu wa kawaida. Kundi lenye wingi linaloelezwa na Qur'ani na ngazi yake ya juu inashiriki, ikiliambia kila rika na kila tabaka la watu katika maelezo yake na masimulizi ya kihistoria. Hairudii kusimulia sehemu moja au fundisho moja kutokana nao, lakini inaonesha vipengele vya kanuni yenye kuenea kama vile ndiyo kwanza imeshuka, hususan vitisho vyake vyenye kurudiwa rudiwa kuhusu watendao maovu na maelezo yake makali kuhusu majanga yaliyopita mbinguni na ardhini, adhabu kwa vitendo vyao viovu. Kwa kupitia haya na adhabu kwa watu wa Ad na Thamud na juu ya Firaun, inavutia akili kwenye makosa yasiyo na kifani ya karne hii, na kwa kupitia wokovu wa manabii kama Ibrahim alayhi salam na Musa alayhi salam unatoa faraja kwa waumini.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kutusomea hicho ambacho Sheikh Said Nursi ameendelea kuandika baada ya kupata utangulizi wa mada hii ya 10, na Sheikh Said Nursi ameendelea kuzungumzia swala zima la Qur'ani. Sheikh Said Nursi amezungumzia vipi ukubwa wa Qur'ani, lakini kuenea kwa Qur'ani pia. Sheikh Hashim, kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa kukumbusha na maelezo ambayo aliyatoa mchambuzi wa awali ambaye ni Sheikh Yusuf. Hii mada ya 10 ambayo ni ua la Emildag inajikita Inaelezea kuhusu kukaririwa au kujirudiarudia kwa baadhi ya maneno katika aya za Quran. Sasa kabla Sheikh Said Nursi hajafika huko katika kueleza hizo sababu au ni kwa vipi vitu kama hivyo vinatokea, yeye ameanza kuipraise kwanza, yani kuonesha ukuu, kuonesha utofauti na kuonesha miujiza ya Quran kabla hajaendelea huko mbele. Sasa tukirudi katika swali ambalo ndugu mtangazaji ameuliza kuhusu coverage ya ukubwa na kuenea kwa Quran au kwa sifa nyingine za Quran, kwa kifupi Sheikh Said Nursi kwa kuelezea swala la ukubwa, ameanza kuelezea ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu Quran tunajua ni maneno ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kule kumetajwa amri, kumetajwa hukumu, kumetajwa na kila vitu vyote. Na katika mada zilizopita ambapo ndugu mtangazaji pia anapenda sana kusikia kuhusu kitu user manual, ni kana kwamba Quran ni kitabu cha watumiaji, kitabu kwa watu wote ambao wapo katika ulimwengu huu, ili maisha yanaendaje, sisi tutaishi vipi, nini tutapata wapi na kitu gani kitakuwa vipi. Maelekezo yote yapo katika Quran ambayo yanatoka kwa mtawala wa ulimwengu huu. Kwa hiyo kitu kutoka kwa mtawala wa ulimwengu huu hakiwezi kuwa kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na kitu hicho pia kimeshushwa kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaongoa, amewachagua kwamba hawa ndio watakuwa messengers, kama wajumbe au ni mitume, na wao Mwenyezi Mungu amewaongoa kana kwamba ndio watakuja kuieneza pamoja na kuifundisha hiyo Quran kwamba imeshushwa katika mitume na vitu ambavyo ni watu ambao ni wabora sana kwa Mwenyezi Mungu na amewapa daraja hiyo. Kwa hiyo tunaona vile vile Quran inajumuisha viumbe vyote, namna ambavyo vitaishi na vitu vitakuwaje, vitu vikoje. Na tunaamini na tunajua watu wa katika karne hizi za sasa hivi tunajua kwamba Quran imeteremshwa katika karne nyingi huko nyuma, lakini bado tukiisoma tunaona vitu